Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf adhim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika darasa yetu tutaingia hadithi inayozungumzia faida zinazopatikana katika Suratul Fatiha. An Abi Hurairata radhiallahu anhu, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema, man ata manzilahu, mtu yoyote atakayekwenda nyumbani kwake, faqara alhamdulillahi ay Suratul Fatiha, mtu yoyote atakayekwenda nyumbani kwake akifika nyumbani kwake akasoma alhamdulillahi rabbil alamin mara moja, wa qul huwallahu ahad, na kisha akasoma Suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara moja baada ya kufika nyumbani kwako, Mtume anasema nafallahu anhu alfaqra, mtu huyo Mwenyezi Mungu atamkinga na ufukara, wa kathura khairu baitihi, na watu wa nyumbani kwake watapata khairi nyingi, hata yuqdi ala jiranihi, na majirani wake wote watatekelezewa shida zao. Mtu yeyote atakayekwenda nyumbani kwake, ukifika nyumbani kwako ukasoma alhamdu mara moja na kisha ukasoma qul huwallahu ahad mara moja, basi Mwenyezi Mungu atakuepusha na ufukara na watu wa nyumbani kwako watapata kheri nyingi, na majirani zako wote pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakidhia, atawatekelezea haja zao. Fanya hivyo unapofika nyumbani kwako, soma Ikhlas mara moja na Suratul Fatiha mara moja, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na ufukara. Hizi ndizo hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho ili upate fadhila kubwa kama hizi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.